Karibu sana mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu. Ninashukuru sana kwamba umejiunga nasi. Watu wengi tumewahi kusikia huu ushauri kuwa tunapaswa kuepuka kula chocolate kama tunataka chunusi ziishe. Na wakati mwingine mtu unakuta anaogopa kula chocolate, hasa kwa mfano akikaribia siku yake ile harusi, anaambiwa asile kabisa kwa sababu zinaweza kusababisha chunusi. Je, ni kweli kuwa kula chocolate kunaweza kukasababisha chunusi? Hili ndilo tunaloliangalia siku ya leo. Tunashukuru sana kwa watu wengi ambao wanaendelea kusupport. Kama hujafanya hivyo, subscribe kwenye channel yetu, lakini pia kuna namba za simu hapo. Kama una swali, tuma swali lako. Tuko hapa kila siku, kila siku kujibu maswali yenu. Lakini pia kama una ngwisi, tuma kitu pale kwenye akaunti yetu. Itasaidia vijana wetu ambao wana edit na kudirect kazi hii. Sasa tafiti zote za kisayansi zilizowahi kufanyika zimeshindwa kabisa kuonesha kuwa kule chocolate kunasababisha chunusi au kusababisha chunusi zilizonazo kuongezeka. Chunusi ni tatizo la ngozi ambalo kwa sehemu fulani linachangiwa na kuzaliwa na chembechembe za kuwa na nini? Na chunusi. Kuna watu ambao wanazaliwa na hizo chembechembe wanakuwa na chunusi kweli kweli. Lakini pia mabadiliko ya homoni, kwa mfano kipindi cha balehe, yanaweza kusababisha pia kuwa na chunusi. Lakini pia mafuta mengi kwenye ngozi yanaweza kuchangia pia wewe kuwa na chunusi. Kwa hiyo chakula pekee hakiwezi kusababisha chunusi. Chunusi mara nyingi zinatokea kama matundu ya vinyweleo yamezibwa, inaweza kuwa kama kwa sababu ya mafuta au ngozi ya seli za ngozi ambazo zimekufa. Ikishaziba, bakteria wanakaa pale na kusababisha uvimbe, na kale ka uvimbe ndiko kunakaoita chunusi. Kwa chakula unachokula kinachangia katika afya ya ngozi kwa jumla na sio chanzo kikuu cha chunusi. Lakini pamoja na hayo, ni muhimu kukumbuka kuwa kila mtu anaitikia tofauti ya kila aina fulani ya chakula, na baadhi ya watu wanaweza kweli kupata chunusi baada ya kula aina fulani ya vyakula. Baadhi ya watu wanaweza kujikuta kuwa wakila aina fulani ya vyakula, kwa mfano maziwa, inawasababisha chunusi kuwa mbaya zaidi. Vyakula vinavyoleta shida kama hii vinatofautiana kwa kila mtu, mtu kwa mtu. Lakini chocolate ni moja ya chakula ambacho kwa kweli havisababishi shida hii. Kama unataka kuzuia chunusi, tuza ngozi yako vizuri, oga mara kwa mara, epuka kutumia bidhaa kali za ngozi na tumia vilainishi au moisturizer ambazo hazisababishi chunusi. Ukifanya hivi ni vizuri zaidi kuliko kuepuka kula chocolate. Chocolate ina kiwango kikubwa cha kokoa na sukari ambayo huwa ni kidogo na inaweza kuboresha afya yako. Chocolate ina uwezo wa kupambana na sumu kwa sababu ni antioxidant, lakini kumbuka kuwa kula kwa kiasi, usile nyingi sana. Lakini pamoja na hayo, kama unaona kwamba inakusumbua, sio mbaya ukiacha. Lakini kusema kwamba chocolate inasababisha chunusi, hiyo si dhana ya ukweli. Asante sana kwa kuwa nasi mpaka wakati mwingine. Tuko hapa kila siku kujifunza. Kama hujasubscribe, fanya hivyo. Kama una ngwizi, tuma katika namba yetu. Lakini pia kama una swali, tuma katika namba yetu ili tuweze kujibu. Tuko hapa kila siku. Hii ilikuwa ni WikiElimu.